Siku yetu ya tano, leo ni siku yetu ya tano ambayo katika siku 21 ambazo Bwana ametupatia, tunamshukuru Bwana Yesu kwa nafasi ambayo ametupatia. Na leo tunayo maombi maalum sana. Katika siku yetu ya tano tunayo maombi maalum sana. Tutakuwa tunaombea akili katika maeneo tofauti tofauti. Tutakuwa tunaombea akili katika maeneo tofauti tofauti. Okay, tutakuwa tunaombea akili kwenye maeneo tofauti tofauti kadri ambavyo Bwana atatuongoza na kadri ambavyo Yesu atatupeleka. Thank you Jesus. Alright. Sasa nataka ufahamu na ukubaliane na mimi ya kwamba kunazo akili kwenye kufanya mambo kadha wa kadha, na akili hizo zinahitaji ziongozwe na Mungu ama ziwe align na neno la Kristo, ili tutembee katika ukamilifu wa Mungu, ili tudumu katika ukamilifu wa Mungu. Na Bwana ametupa tena nafasi ya kuomba, ametupa tena nafasi ya kuleta haja mbele zake. Na kwa sababu tumeletwa hapa, nataka nikuthibitishie ya kwamba tayari Bwana anataka wewe uiombee hiyo akili ili uweze kufanya mambo katika ubora. Okay? Ufanye katika ubora. Sasa akili ya kwanza ambayo tutaiombea ni akili kama malaika wa Mungu. Akili kama malaika wa Mungu. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 14 mstari wa 20. Samueli wa pili mlango wa 14 mstari wa 20, Bible inasema, mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili, na bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata ajue mambo yote ya duniani. Na bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata ajue mambo yote ya dunia. Hata ajue mambo yote ya duniani. Nataka ufahamu na nataka uelewe ya kwamba kumbe kunayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, ambayo hiyo akili inakupa uwezo, inakupa uwezesho wa kufahamu mambo yote, sio mawili, sio matatu, no, mambo yote, na mambo yote ni ya duniani. Na hiyo akili inakuwa ni very sharp, maana yake sio akili tu ya kawaida ambayo mtu anayo, kunakuwa na uwezesho fulani wa kufanya mambo kwa spidi, kwa haraka, lakini bado bila kupoteza maana lile jambo. Na hiyo akili huwa ni akili ambayo inaitwa ni akili kama malaika wa Mungu. Sasa ombi ambalo tunaliomba hapa, unaambia Baba, ninaomba ufahamu mwepesi, uwezo wa kupambanua na kutenda mambo kama malaika. Baba, ninaomba ufahamu mwepesi, uwezo wa kupambanua na kutenda mambo kama malaika. Nafahamu ya kwamba kuna mambo ambayo unataka kuyafanyia maamuzi, hiyo kwenye ndoa yako, hiyo kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye maamuzi ya kuwapeleka watoto shule, lakini akili ambayo itakuokoa hapo ufanye sawa sawa, na ni akili ambayo inaweza mambo yote na kufanya mambo yote hapa duniani, ni akili kama akili ya malaika ya Mungu, kama ambavyo tumesoma neno la Bwana. Anasema, na Bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata ajue mambo yote ya dunia, hata ajue mambo yote, sio mawili, sio matatu, ni mambo yote. Na kwa sababu ni mambo yote, nawe ni fungu lako kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana akupe akili ambayo utaweza kufanya mambo, iwe ni kwenye una struggle eneo fulani, kuna akili inahitajika hapo, a sharp mind, kwa sababu adui anaweza akaleta akili yake ambayo hiyo akili ikakufanya ujione mnyonge, ikakufanya uone kama umeanza kuisusia ndoa yako, ikakufanya uanze kuona kama kazi ni mbaya, ikakufanya uanze kuona mambo kama hayaendi. Lakini when you have the mind like God, Mungu anakuweka akili ndani yako. Hii akili nataka nikwambie inakupa kufanya mambo kwa sharp, kwa spidi, kwa kutofautisha. Kwa hiyo nimekwambia ombi ambalo tunaliomba, mwambie Baba, ninaomba ufahamu mwepesi, a sharp mind, uwezo wa kupambanua na kutenda mambo kama malaika, kama malaika. Huo uwezo uumbike ndani yako. Unaweza kunyanyua sauti yako, unaweza kunyanyua maneno yako, unaweza kunyanyua Sauti yako kwa nguvu ukimwambia Bwana nakutaka wewe, Yesu ninakutaka wewe, Adonai ninakutaka wewe. Ndivyo ambavyo Bwana ninakutarajia Yesu, ndivyo ambavyo Yesu ninakutamani Bwana, ndivyo ambavyo Bwana ninakutaka Yawe. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako, asante Bwana kwa kunipenda sana, hata kunileta katika siku hii ya tano Yesu, hata kunisogeza katika siku hii ya tano Bwana. Yawe ninakubariki, ninalitukuza jina lako. Umenileta tena leo Bwana kwa ajili ya kushughulika na maeneo ya akili, kwa ajili ya kudili na akili Bwana, na hapa nimeleta akili zangu mbele zako, na Bwana unafahamu, unajua ya kwamba mimi siwezi neno lolote bila ya wewe Bwana. Mimi siwezi kufanya chochote nje yako Yesu, mimi siwezi Bwana. Ndio maana hata akili yangu siwezi kuitegemea, ndio maana hata akili yangu siwezi kuitumainia. Na ndivyo neno lako linasema kwenye Methali 3:5, tumtumaini Bwana, tukutumainie tu wewe, wala tusitegemee akili zetu wenyewe, wala tusitegemee akili zetu wenyewe, kama vile ambavyo kitabu cha Samueli wa pili 14:20 neno lako linasema Bwana, huyu mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili tu uso wa jambo hili, na Bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata ajue mambo yote ya dunia, hata ajue mambo yote wa dunia. Baada ya kuwa na akili kama akili ya malaika wa Mungu, akaanza kujua mambo yote, sio matano, sio sita, wala sio 10, akajua mambo yote ya duniani. Nami Yesu ninaomba Bwana, pamoja na mtu wangu huyu mmoja ninaomba naye Bwana, tunaomba hii akili kama akili ya malaika wa Mungu. Tunaomba hii akili Bwana, tunaomba hii akili Yesu, tunaomba hii akili Adonai, hii akili Bwana. Baba, ninaomba ufahamu mwepesi Yesu, ninaomba ufahamu mwepesi, a sharp mind, oh God, a sharp mind, oh God. Baba, nipe akili nyepesi, nipatie akili nyepesi, nipatie akili nyepesi, nisionekane moja katika wale watu ambao akili yao iko is not sharp, haiwezi kufanya mambo kwa haraka, haiwezi kuprocess mambo kwa haraka. Baba, ninaomba hii akili kama akili ya malaika wa Mungu. Bwana, akili hii itanipa uwezo, itanipa uwezo wa kupambanua, itanipa uwezo wa kutenda, itanipa uwezo wa kupambanua na kutenda kama malaika, itanipa uwezo, itanipatia uwezo na uwezo huu Bwana utanipa kupambanua mambo, utanipa kuelewa mambo, utanipa kuyakabili mambo, utanipa kuyaendea mambo. Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba majira haya Bwana, nimekuja tena kwako ya kwamba Bwana, ninaomba akili kama akili ya malaika wa Mungu, akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata inisaidie kuyaweza mambo yote, kuyafanya mambo yote haya duniani, kuyaweza Bwana. Kunayo akili Bwana, ninajua adui naye anapandikiza akili ambayo sio njema, nami Bwana nimekuja, ninaomba uwezo wako, ninaomba akili kama akili ya malaika, akili ambayo inaweza kufanya mambo kwa haraka, akili inaweza kuprocess mambo kwa haraka. A sharp mind, oh God, a sharp mind, Bwana Yesu, a sharp mind. Baba, ninaomba huo uwezo ndani yangu, ninaomba huo uwezo uumbike ndani yangu, uumbike ndani yangu, utengenezeke ndani yangu, utengenezeke ndani yangu, uwezo wa kupambanua na kutenda mambo kama malaika, uwezo wa kutenda mambo, wa kupambanua mambo kama malaika. Bwana, kuna kesi ambazo zinahitaji tu akili sharp. Kuna mambo ambayo Bwana yamenikabili mimi na nimechelewa kuyafanyia maamuzi kwa sababu sijakuwa na hiyo akili sharp. Ndio maana nimekuja kwako Yesu. Bwana, ninakutarajia tena Bwana, ninakutegemea tena Yesu, ninakungojea tena ya kwamba ninatamani akili yangu, akili yangu Bwana, akili yangu Yesu iweze kuwa na akili kama akili ya malaika wa Mungu. Bwana, Bwana ninatamani Yesu, ninatamani Bwana, ninatamani. Kuna mambo ambayo ningeweza kufanya tu maamuzi, lakini Bwana, kwa sababu my mind was not sharp, sikuweza kuyafanya maamuzi. Kuna mambo Bwana ni yanahusiana na ndoa yangu, ni yanahusiana na mke wangu, yanahusiana na huyu mtu mmoja, yanahusiana na mume wake. Baba, ninaomba ya kwamba nipe Yesu, nipe akili Bwana ambayo itafanya niweze kufanya maamuzi, niweze kutenda mambo, niweze kulikabili hili jambo kwa akili Bwana, kwa akili Yesu, kwa akili Adonai, ya kwamba Yawe, ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba Adonai, nipatie hiyo akili Bwana Yesu, niumbie hiyo akili Bwana, niumbie hiyo akili ndani yangu, nitengenezee hiyo akili ndani yangu. Haya ni maombi yangu Bwana, haya ni maombi yangu Yesu, haya ni maombi yangu Adonai, haya ni maombi yangu Shama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii akili Bwana, akili kama akili ya malaika wa Mungu, akili kama malaika wa Mungu, akili ya kutenda mambo kama malaika wa Mungu, akili ya kupambanua mambo kama malaika wa Mungu. Bwana niumbie, Yesu nitengenezee, Shama nitengenezee, niyakabili haya mambo, niyaendee haya mambo, niyaweze haya mambo. Dunia itanipelekesha na mambo yake, dunia itanipelekesha na vitu vyake, kwa sababu mimi ninayo akili, kwa sababu mimi ninazo akili, kwa sababu mimi ninazo akili katika mambo yote dhidi yake, katika mambo yote, kwenye kila upande, kwenye kila mahali, kila sehemu, ninazo akili, ninazo akili, ninazo akili, ninazo akili kama akili za malaika wa Mungu. Ninazo akili, ninazo akili, ninazo akili. E Bwana, ninazo akili Bwana, ninazo akili Yesu, ninazo akili Shama, ninazo akili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana akili hiyo imezaliwa ndani yangu, akili hiyo imeumbika ndani yangu, ni katika jina la Yesu tumeomba. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ombi lingine tunaloliomba hapa ni akili ya kutenda mema. Akili ya kutenda mema. Nisikilize. Kitabu cha Yeremia 4:22. Kitabu cha Yeremia 4 na mstari wa 22, Biblia inasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Bali katika kutenda mema hawana maarifa. Nataka ufahamu kumbe kunayo akili, lakini hiyo akili si ya kutenda mema. Unaweza kuona mtu tu anafanya mambo unashangaa, what is this now? Kumbe ni akili, lakini sio akili ya kutenda mema. Sio akili ya kutenda mema. Kwa hiyo kunayo akili ambayo Bwana anaitarajia, Yesu anaitarajia, na mbingu zinatarajia, ni akili ya kutenda mema. Nielewe vizuri. Nielewe vizuri sana mtu wa Mungu. Natamani ufahamu kwamba hii akili ikiumbika ndani yako, ikitengenezeka ndani yako, hauhesabiwi kama mpumbavu, hauhesabiwi kama mtu asiye na ufahamu, kwa sababu mtu mwenye maarifa, akili ya kutenda mema huwa inaumbika ndani yake. Nafikiri umeona vizuri kitabu cha Yeremia 4:22. Narudia hapa, anasema kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Ni wenye akili katika kutenda mabaya. Nisikilize. Listen to me and listen to me very clear. Kunayo akili, lakini kumbe sio akili zote ni za kutenda mema. Kunayo akili, lakini hiyo akili ni ya kutenda mabaya. Hai, gu. Akili ya kutenda mabaya. Haya sio maneno yangu, hili ni neno. Linasema hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya. Akili wanayo, yes, lakini ni akili gani ya kutenda mabaya? Ni mtoto wako, akili anayo, yes, unashangaa anafanya vitu vya ovyo. Ni mke wako, unashangaa what is this now? Ni mume wako, unashangaa nini hichi tena? Mbona hii akili haikuwepo? Mbona hii akili haikufanyaga hivi? Mbona hatujawahi kugombana? Mbona hatujawahi kuzozana? Mbona hatujawahi kulumbana? Imekuja kutokea nini? Kunayo akili, na hii akili huwa sio akili ya kutenda mema, ni akili ambayo imetemiwa hapo kwenye Yeremia 4:22 ni wenye akili katika kutenda mabaya. Sasa hii akili ya kutenda mabaya inakuwa ni nje, mtu anakuwa nje ya ufahamu. Na kwa sababu anakuwa nje ya ufahamu, tunao wajibu wa kuitamkia hiyo neno na kuisemea neno la Bwana na kuijaza maarifa na kuicommand hiyo akili irudi katika understanding, irudi katika ufahamu, irudi kwenye ufahamu, irudi kwenye maarifa. Ikirudi kwenye maarifa, unashangaa mambo yanaanza kuflow kwenye maisha yako. Kama kuna mtu unajua amegeuka ghafla, amekuwa anatenda mambo ya ovyo, amekuwa anatenda vitu vya ajabu, vya kituko, tunahitaji kumwombea akili. Haleluya. Lakini haya maombi pia ni kwa ajili yako. Kwa hiyo hapo unamwambia Baba, unamwambia Baba, nijalie akili ya kuishi na kuenenda kama ilivyo asili yangu. Nipe akili za kuzalisha mema kwenye kila eneo la maisha yangu. Nipe akili za kuzalisha mema kwenye kila upande wa maisha yangu. Unaweza ukanyanyua sauti yako mbele za Bwana na ukamsemesha Bwana kwa habari akili ya kuzalisha mema. Yesu, asante. Baba, neno lako ndivyo ambavyo linasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya. Kumbe Bwana kunayo akili, lakini kumbe hizo akili huwa ni katika kutenda mabaya. Kumbe watu wengine ambavyo wanatukosea, wanatendea mabaya, wanatufanyia maovu, kumbe ni akili zao zimewapelekea kutenda mabaya. Kumbe kunayo akili ya kutenda mabaya. Lakini Bwana neno lako linasema katika kutenda mema hawana maarifa. Baba, ninaomba ya kwamba kuna watu wameumiza moyo wangu, lakini kufahamu ya kwamba kumbe kuna akili tu ya kutenda mabaya, na hao watu wanakuwa hawana maarifa. Baba, yamkini nami nimekuwa na akili ya kutenda mabaya, nimefanyika sehemu ya kuwaumiza watu kwa sababu sikuwa na akili njema ndani yangu. Ndipo nimekuja hapa Bwana kuomba, naomba hekima, ninaomba akili njema. Baba, nijalie akili ya kuishi na kutenda kama ambavyo ulinikusudia, kama ilivyo asili yangu, kama ilivyo asili yangu. Baba, nipe akili za kuzalisha mema kwenye kila eneo la maisha yangu. Nipe akili za kuzalisha mema kwenye kila upande wa maisha yangu. Nipe akili za kuzalisha mema. Nipe akili ya kutenda mema. Bwana, ninaomba ya kwamba akili njema juu ya watoto wangu, akili ya mema juu ya mume wangu, akili mema, akili njema juu ya mke wangu, akili njema. Bwana, ninapoomba na mtu huyu mmoja, Yesu, ninaomba umsaidie, ninaomba umsaidie. Kuna mambo ambayo yameharibu ndoa yake sasa, yameharibu familia yao. Ni watoto hao Bwana, ni watoto hao Bwana, ni watoto wamekuja wanafarakanisha hii ndoa. Bwana, ni kazi hiyo, ni jambo hilo Bwana linaanza kuharibu uhusiano huu. Yesu, tumekuja Bwana, tumefahamu ya kwamba kunayo akili, kumbe kunayo akili ambayo sio akili ya kutenda mema, ni akili ya kutenda mabaya. Tunaweza kufikiri kwamba kuna neno ovu hivi, kuna nguvu za giza hivi. No, kumbe kuna akili ambayo inaweza kupandikizwa kwa mtu. Kuna akili ya kutenda mabaya, akili ya kutenda mabaya. Tulipolala adui akaja akapanda akili mbaya, akapanda akili ya kutenda mabaya, akili ya kufanya mabaya. Watu wanafanya makusudi kabisa, tunaona ni wanafanya makusudi, kumbe ni akili imewapelekea kufanya hivyo, kumbe ni akili ya kutenda mabaya, kumbe ni akili ya kufanya mambo mabaya. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, Shama ninaomba, Adonai ninaomba ya kwamba ninaomba akili, ninaomba akili, ninaomba akili Bwana, ninaomba akili Yesu, ninaomba akili Adonai, ninaomba akili Shama, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba ninaomba, Yesu ninaomba akili ya kutenda Bwana, akili ya kutenda mema, akili ya kufanya mema, akili ya kufanya mambo kwa uzuri, akili ya kufanya mambo, akili ya kuyatenda mambo. Bwana ninaombea akili yangu, akili yangu Bwana, akili ya kutenda mema kwenye kila upande, kwenye maisha yangu, akili ya kufanya mambo kwa ubora kwenye kila upande wa maisha yangu. Ninaomba hiyo akili Bwana, nisihesabike kwenye kundi la wapumbavu, nisihesabike kwenye kundi la wajinga, Nisihesabike Bwana, nisihesabike El Shaddai, nisihesabike Adonai. Bwana, nimekuja tena Yesu, nimekuja tena Baba, nimekuja Yesu, nimekuja. Ninaomba hiyo akili Bwana, ninaomba hiyo akili. Na mtu wangu huyu mmoja anaomba hiyo akili juu ya mume wake, anaomba hiyo akili juu ya watoto wake, anaomba hiyo akili juu ya watu wa nyumbani mwake, kwa jina la Yesu. Hata huyu dada ambaye amekuja kutusaidia hapa nyumbani, ninaomba akili ya kutenda mema, ninaombea akili yake ya kutenda mema Bwana, katika jina la Yesu. Tumefahamu na tumejua ya kwamba kunazo akili, lakini sio akili zote za kutenda mema. Kumbe kuna akili za kutenda mabaya, kuna akili za kufanya mambo mabaya. Unashangaa tu, mbona huyu mtu amenikosea namna hii? Mbona mtu amefanya kama makusudi hivi? Mbona mtu huyu kama anaumiza tu moyo wangu? Kumbe kuna akili, lakini sio akili ya kutenda mema, ni akili ya kutenda mabaya, kama ambavyo neno lako limetuonyesha kwenye kitabu cha Yeremia Bwana 4:22. Bwana, watu hawa ni watu wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Baba, ninaomba maarifa ya kiungu, ninaomba maarifa ya kila eneo Bwana, ili waweze kutenda mambo kwa akili, ili waweze kufanya mambo kwa akili, ili waweze kudumu kwenye akili, kwa jina la Yesu. Ninaombea akili Bwana, tunaombea akili ya huyu mtu mmoja. Ninaomba juu akili yangu pia Bwana, ninaomba juu akili yangu Yesu, nisiingie kwenye kundi la watu ambao wanatenda kwa akili mbaya, wanatenda kwa akili mbaya. Ninaiombea akili Bwana, akili iwe sharp kwenye kila upande, akili iwe sharp kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu. Kama ambavyo Bwana umenikusudia kutembea katika akili njema, kutembea kwenye akili nzuri, Bwana ninaomba juu ya akili yangu, ninaomba juu ya akili yangu, hapana jambo lolote ambalo litaharibu akili yangu, hapana jambo lolote ambalo litageuza akili yangu kuendea kwenye akili mbaya, kuendea kwenye akili mbovu. Bwana ninaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaombea familia hii, ninaombea ndoa hii Bwana. Angalia namna ambavyo wanafarakana sasa, angalia namna ambavyo wanazozana sasa. Ni akili ya kutenda mabaya, ni akili ya kutenda mabaya. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pando ambalo halijapandwa na wewe Bwana, kila pando ambalo adui alilipanda ninaling'oa. Maneno yako yanasema kila pando ambalo halijapandwa na Baba litang'olewa. Nami ninang'oa Bwana kwenye akili ya mtu huyu, akili ya kutenda mabaya, akili ya kufanya mambo mabaya, akili ya kusingizia watu, akili ya kuwasema watu kwa ubaya. Baba, ninang'oa hiyo akili ndani ya mtu mmoja, ninaiharibu hiyo akili, ninatoa hiyo akili kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba akili njema, akili njema ndani ya mtu huyu, akili njema Bwana, akili njema Yesu, akili njema Adonai, akili njema mwenye nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ni katika jina la Yesu nimekuombea wewe na familia yako kuwa na akili njema. In Jesus name. In Jesus name. Hallelujah. Ombi la tatu ambalo nalipeleka hapa ni akili ya kufanya mambo ya kiroho. Akili ya kufanya mambo ya kiroho. Zaburi ya 47 na mstari wake wa 7. Zaburi ya 47 mstari wa 7. Bible inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:15. Wakorinto wa kwanza 14:15. Hapa ni Paulo anawaambia Wakorinto, anawaambia imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kumbe kunazo akili za kuyatenda mambo kwa roho. Hizi akili sio tu akili za kawaida. Yaani kama tunavyoomba hapa, tunapaswa kuomba kwa roho, lakini tunaomba kwa akili pia. Hatuombi anyhow. Kunayo nafasi ya kuweka akili ili uombe kwa ufahamu. Lakini kama kuna mambo ya kuyatenda kwenye mambo ya rohoni, unahitaji kuweka akili yako hapo.
Na tunabidi tuiombee akili. Huwa ninawatolea tu mfano, wewe toka umeajiriwa unalipa, unatoa sadaka ile ile ambayo ulikuwa unatoa kipindi hicho huko sekondari. Maanake hapo kuna hautumii akili ya kutenda mambo katika mambo ya kiroho. Yanapokuja mambo ya kiroho, watu wataki kutumiaga akili. Wanarosha mambo. Wanarosha mambo. Yaani wanafanya mambo yote kama ni ya rohoni hivi. Unahitaji akili kwenye hilo eneo. Unahitaji akili kufanya haya mambo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo unataka umwambie Bwana Yesu pamoja na mimi, mwambie Jehovah, niwezeshe kutenda mambo ya kiroho kwa akili. Nijalie kuwa na akili katika masuala ya rohoni. Nisaidie niwe na akili kwenye masuala ya rohoni. Sasa kwa dakika hizi chache, nyanyua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Baba, ninaomba akili. Baba, ninaomba akili. Jehovah, niwezeshe kutenda mambo yote, kutenda mambo ya kiroho kwa akili. Nisaidie Bwana kutenda mambo ya kiroho kwa akili. Nijalie kuwa na akili katika masuala ya rohoni. Nijalie kuwa na akili katika masuala ya rohoni. Nijalie Bwana Yesu. Nijalie e Bwana, niwe na akili katika mambo ya rohoni. Nijalie Bwana. Nijalie e Yesu. Nipe akili. Nipe akili. Nipe hiyo akili Bwana. Nipatie hiyo akili. Baba, nipatie hiyo akili. Nipatie hiyo akili ya kutenda mambo. Niwezeshe. Niwezeshe. Yanapokuja mambo ya rohoni, nitumie akili. Nisifanye anyhow. Nipatie hiyo akili Yesu. Niumbie hiyo akili Bwana. Niumbie hiyo akili ndani yangu. Yanapokuja mambo ya rohoni, nitumie pia akili. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili. Niumbie hiyo akili ndani yangu. Yanakuja mambo ya rohoni, sasa tu roesha mambo. No, Bwana nipe akili ya kuyafanya mambo ya rohoni kwa akili. Sitayapuuzia ya kwamba haya tu ni mambo ya rohoni. Nitayatumia akili pia ili nifanye kwa ubora, ili nitende kwa ubora, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Adonai. Hiyo akili imeumbika ndani yangu. Hiyo akili imetengenezwa ndani yangu. Hiyo akili imeumbika ndani yangu. In Jesus name I pray. Amen. Akili ya kiungu imeumbika ndani yako in Jesus name. Akili ya kiungu imeumbika ndani yako in Jesus name. Ombi lingine la nne hapa ambalo tunaliomba ni akili ya kupambanua majira na nyakati. Akili ya kupambanua majira na nyakati. Hey, I love this. Huwa ninasema na mara nyingi ukikaa karibu na mimi utasikia mfano na utoa kuwa makini na nyakati. Inapokuja swala la kupanda, usipopanda alafu nakuja muda wa kuvuna, utagundua ya kwamba kama ukupanda mavuno hauwezi kuyatarajia. Kama ukupanda hauwezi kuvuna. Sasa kunayo akili ya kupambanua majira na nyakati. Kitabu cha Zaburi 90:12. Zaburi 90:12. Bible anasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Aha, kumbe kuna kuaga na akili za kuhesabu siku, za kujua kuhesabu siku, na ukijua unapata moyo wa hekima. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32. Hawa tunakutana na wana wa Isakari. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, Bible inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati.
na kuyajua wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwa chini ya amri yao. Kumbe hawa wana wa Isakari walikuwa na akili za kujua nyakati. Kuna naona hapa pasema akili za kujua nyakati. Na haikuishia hapo, walikuwa wanajua kuyajua ya wapasayo nini wafanye. Kwa hiyo kumbe kuna akili za kujua nyakati, akili za kujua nini unataka kufanya. Yaani kwenye nyakati za mvua hauhitaji kutumia akili nje ya hayo majira. Kwa hiyo kuna nyakati za kuna nyakati akili inahitajika. Kwa hiyo kuna akili za kujua nyakati. Sasa hapa tunaona ya kwamba hao wana wa Isakari mbali ya kuwa na akili ya kutambua nyakati, akili ya kujua nini wanapaswa kufanya, Bible inatueleza ukweli kwamba kulikuwa na watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Maana yake hawa walikuwa viongozi. Ukiwa na akili ya kutambua nyakati, ukiwa na akili ya kujua nyakati, ni kuhakikishia kwamba swala la akili hii inakupa kuwa kiongozi, inakupa kuongoza watu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Baba, nipe akili ya kupambanua majira na nyakati na ninayotakiwa kuyafanya kwa wakati husika. Yesu, ninaomba na mtu wangu huyu mmoja, ninaomba Baba, nipatie akili, nipatie akili ya kupambanua majira na nyakati na ninayotakiwa kuyafanya kwa wakati husika. Baba, nipatie akili ya kupambanua majira na nyakati ninayotakiwa kufanya kwa wakati husika. Yesu, ninaomba hiyo akili. Ninaomba akili kama wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati. Baba, nipe akili za kujua nyakati, nipe akili za kutambua nyakati, nipe akili za kujua niyapasayo kuyafanya, niyapasayo kuyafanya kwenye kila ya eneo. Nipe akili nijue niyapasayo kuyatenda. Nipe hiyo akili ya kutambua nifanye nini. Nipe akili Bwana, nipe akili Yesu, nipe akili hiyo Bwana, kama wana wa Isakari, kama wana wa Isakari. Nipe hiyo akili Bwana, nipe hiyo akili Yesu, nipe hiyo akili Yawe, nipe akili Bwana ya kuhusiana na watu. Nipe akili Yesu ya kujua mambo ninayopaswa kuyafanya kwenye majira fulani. Nipe akili nijue hizo nyakati, nijue hayo majira, nijue huo muda Bwana. Nipe hiyo akili, nipe hiyo akili, nipatie hiyo akili, nipatie hiyo akili Bwana, nipatie akili hiyo Bwana, nipatie hiyo akili Yesu, nipatie hiyo akili Shama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nipatie hiyo akili, nipatie hiyo akili Bwana, nipatie hiyo akili Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nipatie akili ya kupambanua majira na nyakati na ninayotakiwa kuyafanya kwa wakati husika. Nipatie hiyo akili Bwana. Kama ni wakati wa kupanda, nijue kupanda. Nipatie akili hiyo Bwana, nipatie hiyo akili Yesu, nipatie hiyo akili Adonai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nipatie hiyo akili, nipatie hiyo akili, nipatie akili, nipatie akili, nipatie akili, nipatie hiyo akili kwa mamlaka ya jina la Yesu. In Jesus name I pray. Haya ni maombi ambayo utaendelea kuyaomba na tutaendelea kuyaomba kwa sababu leo ni siku yetu ya tano. Leo ni siku yetu ya tano. Ombi lingine ambalo tutalipeleka mbele za Bwana ni akili katika mambo yote. Akili katika mambo yote. Jioni tunakutana, nipelekee ujumbe kama unataka kujoin kwenye kukutana kwa ajili ya kuomba. Akili katika mambo yote. Kitabu cha Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7. Bible inasema, yafahamu sana hayo niyasemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Yafahamu sana hayo niyasemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Maombi ambayo tunaomba hapa, e Baba, nipatie akili kwenye nyanja zote. Oh God, give me an holistic understanding. An holistic understanding. Nipatie akili kwenye nyanja zote. Unaweza kainua kinywa chako ukasema mbele za Bwana kwa dakika hizi chache ambazo tumebakia nazo. Baba, ninaomba akili. Akili. Sasa na kitabu cha Timotheo wa pili 2:7, yafahamu sana haya niyasemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. E Baba, Nipatie akili kwenye nyanja zote, nipatie akili kwenye mambo yote, nipatie akili Bwana kwenye kila eneo. Wakitafuta mtu wa kufanya jambo kwa akili, wanitaje mimi, wanitafute mimi, kwa maana Bwana umenipatia hiyo akili katika mambo yote, katika sio mawili matatu manne, no, mambo yote, hata ambayo ni ya serikali umenipa hiyo akili, hata mambo ya kanisani umenipa hiyo akili, hata huko kazini umenipa hiyo akili. Kwa jina la Yesu nipatie hiyo akili. E Baba, nipatie akili kwenye nyanja zote, nipatie akili Bwana, nipatie hiyo akili Bwana, nipatie akili Yesu, nipatie akili Yawe, nipatie akili Yesu, kwa jina la Yesu nipatie akili Yawe. E Bwana, nipatie hiyo akili Yesu, nipatie akili hiyo Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, nipatie hiyo akili, nipatie hiyo akili, nipatie akili, nipatie akili katika mambo yote, katika mambo yote. Ndivyo ambavyo neno lako linasema, utanipatia hiyo akili katika mambo yote, utanipatia hiyo akili Bwana katika mambo yote. Ninaomba akili Bwana katika hayo mambo yote, niweze kutumia akili njema katika mambo yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipatie hiyo akili Bwana, nipatie hiyo akili Yesu. In Jesus name. In Jesus name I pray. Amen and amen. Jambo moja ambalo hapa nilitaka tuliombee ni kitokea kwenye kitabu cha Methali 28:16. Methali 28:16. Hii andiko ni hatari kabisa. Bible inasema mkuu akipungukiwa na akili huonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongezeka siku zake. Nitaka uone hiyo, mkuu akipungukiwa na akili huwaonea watu sana. Kumbe akili zikipungua ndani ya mtu, mtu huwa anaanza kuonea watu. Iko tu hivyo. Ukiona mtu anakuonea, ana masumbufu fulani anaeleweka ya onevu hivi, shida sio yeye, shida ni akili yake imepungua. Shida sio yeye, shida ni akili yake imepungua. Kwa hivyo ninataka uombe kwenye eneo lako la kazi, kwenye biashara. Unashangaa mtu ana biashara yake nzuri, watu wa manispaa wanamsumbua tu, na sio manispaa hapo, ni kuna watu tu akili yao imepungua. Kwa hiyo wanashindwa kufanya mambo kama vile ambavyo walielekezwa kufanya. Kwa hiyo wanaenda tu. Tumeombea akili kwenye maeneo tofauti tofauti. Mwambie Bwana nisaidie. Anza kujiombea wewe, akili yangu isipungue, maana nikipungua itaanza kuonea watu, itaanza kuwasumbua watu. Lakini pia mwambie Bwana Yesu, mwambie Baba, ninaombea akili za watu ambao nahusiana nao, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye masomo, wasaidie Bwana akili zao zisipungue. Na yote ambaye akili imepungua tunaiboost, tunaiongezea iende juu kidogo. Haleluya. Maana mkuu akipungukiwa na akili huonea watu. Baba, tunaomba katika jina la Yesu. Tumefahamu ya kwamba mkuu akipungukiwa na akili huwaonea watu sana, huwaonea watu sana. Baba, ninaomba ya kwamba akili yangu isipunguke, akili yangu isipungue. Kwa maana akili ikipungua, nimegundua nitakuwa naonea watu. Nimegundua nitakuwa nawaonea watu. Wako watu Bwana, nilikuwa naona wananifanyia vitu vibaya tu, wananionea kama hivi, wananifanyia vitu kwa sio bora, kumbe ni akili yao imepungua. Baba, niko hapa kuombea akili zao. Ninaomba juu akili ya bosi wangu, naomba juu akili ya lecturer wangu, naomba juu akili Bwana ya mtu anayehusiana kwenye biashara. Ninaombea akili yake, ninaombea akili yake e Bwana, ninaombea akili yake e Yesu, ninaombea akili yake ya kwamba Bwana akili hiyo itakuwa ni akili njema, haitapunguka ndani yake, haitapungua ndani yake, haitapunguka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, akili ya huyu mtu mmoja, Yesu, akili ya mtu huyu mmoja haitapunguka, haitapunguka, haitapunguka. Nami Bwana ninaomba mtu ambaye yote amenionea, ninaombea akili yake, ninaombea akili yake. Nimegundua tu ni akili imepungukiwa, ni akili imekaa chini ya kiwango, ni akili imepungua Bwana, ni akili imepungua Yawe, ni akili imepungua Shama. Baba ninaomba, Yesu ninaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante e Bwana, kwa maana umeumba akili njema ndani ya mtu huyu, haitapungua, haitapunguka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nimekugeukia wewe, ninakuangalia wewe shujaa, ninakuangalia wewe shujaa, wewe ambaye ni shujaa wangu. Akili hii iumbike ndani ya mtu huyu mmoja, iongezeke, izidi, ili asinionee, ili asinisumbue, kwa jina la Yesu. Ninaombea akili yake, ninaombea akili yake. Kwa dakika moja, pata muda wa kuombea siku yako ya leo, Mema, izungumzie mema. Bwana, ninaomba kwa ajili ya siku nzima leo, ninaikabidhi mkononi mwako, ninaitia baraka, ninaitia e Bwana damu yako Yesu Kristo, ya kwamba siku ya leo imebarikiwa. Hakuna balaa itakayompata mtu mmoja yoyote ambaye yuko under my voice right now. Papa God, I pray that God, you gonna bless somebody ambaye anasikia e Bwana, na ambaye ninaomba naye majira haya na muda huu Bwana, ninambariki mtu huyu mmoja, ninambariki mtu huyu mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, mtu huyu amebarikiwa mjini, amebarikiwa shambani, amebarikiwa kwenye kazi ya mikono yake. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, baraka zako ziwe pamoja naye, baraka zako ziwe upande wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Siku ya leo Bwana, balaa litampata wala mikosi itampata, hatatajwa kwa watu wenye ajali, hatatajwa watu watakaopata ajali, hataingia kwenye ajali kwa jina la Yesu, hataingia kwenye listi ya wagonjwa. Bwana, anatangaza uzima ni fungu lake, uzima ni fungu lake, afya ya kiungu kwenye maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Umebarikiwa sana. Mimi naitwa Edwin Mosha na mimi ni mchungaji. See you to the next level. Wewe ni baraka. Bless you.
Endelea kusikiliza Savior Radio, the Voice of Victory.
Yesu ni shujaa. Mwangalie shujaa, ametoka mbinguni kuja duniani kuokoa wanadamu. Yesu amebeba dhambi zote za ulimwengu begani mwake. Mfalme kaidharau aibu, kaendea msalaba kwa ujasiri. Ndio, mwangalie shujaa, ametoka mbinguni kaja duniani kuokoa wanadamu. Yesu amebeba dhambi zote za ulimwengu begani mwake. Mfalme kaidharau aibu, kaendea msalaba kwa ujasiri. Nyoshe mikono mwambie Bwana, nani kama wewe Bwana, Bwana. Mwambie tena, nani kama wewe Bwana wa majeshi? Nani kama wewe? Wewe, Bwana, Bwana. Mwangalie shujaa, ameshuka kuzimu, kanyang'anya ufunguo wa mauti na kuzimu. Yesu amefuta hati zote za mashtaka zilizotuhukumu. Mfalme katufanya makuhani, watoto wa mfalme, tunatawala milele. Mwangalie, mwangalie shujaa, ameshuka kuzimu.